Mwamko ni mdogo sana, mwamko ni mdogo sana kwa sababu kwenye tiba asili hakuna uwekezaji wa kutosha, hakuna elimu ya kutosha. Kwa hiyo mtu kwanza wamejenga tabia kwa mtu akiwa kwenye tiba asili anaonekana kusoma, anaonekana anafanya vitu vya kizamani kutokana na desturi au na tabia iliyozoeleka. Kwa sasa hivi kuna afadhali kidogo, na mi napenda kuipongeza serikali kwa kuzisajili dawa na kuzitambua na kuonesha kuna wajibu sasa kuzitambua na kuzitumia kuwa ni msaada katika taifa. Kwa hiyo serikali ikiweka nguvu ya kutosha, tunakuwa hatuna haja ya kuhangaika kutafuta msaada wa kimatibabu katika njia ya kisayansi zaidi. Ni sawasawa na mtu unacheza mpira anaotumia miguu miwili ni mchezaji mzuri zaidi kuliko anayetumia mguu mmoja, kwa sababu anaweza kuwa na hali yote ile, kupambana na hali yote ile. Kwa hiyo unapotumia dawa ya asili, kwa mfano mtu mwingine hapendi kung'oa jino, na unapong'oa jino unaweza kuleta madhara ya jicho, unaweza kuleta madhara katika mishipa ya fahamu, kuna madhara mengi ambayo unaweza kujitokeza. Lakini unapotumia dawa ya asili ambayo inaweza ikakufanya ukabaki vile vile, unanusuru kwanza gharama, lakini vile vile mishipa yako au hali.